Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Msanii Baba Levo ambaye pia ni mtangazaji kutoka Wasafi FM katika kipindi cha Mgahawa, lakini pia alijitangaza rasmi kuwa chawa wa msanii Diamond Platnumz na CEO wa WCB Wasafi, ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba haitaki tena nafasi hiyo ya uchawa na anamuomba bosi wake Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Record Label, lakini pia Wasafi Media, Diamond Platnumz ambadilishie cheo. Yani cheo cha uchawa ameshakichoka na hakitaki tena, anataka cheo kingine. Ambapo Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya Diamond Platnumz na kuandika, tafadhali bosi, nimechoka kuwa chawa, nibadilishie cheo bosi wangu. Akaweka emoji ya vimacho hivi kama mtu ambaye anasikilizia yani kitu gani ambacho kitakachoendelea hapa. Alafu kwenye comments nyingi sana ikiwemo Moze Iyobo ambaye alikuja kucomment kwa kuandika, akajifungie zako na Ashura, ukirudi tu unakuwa msaidizi wa Mendes, show za Europe zote unaenda wewe. Baba Levo akaja kureply kwa kucheka, lakini pia CEO Diamond Platnumz alikuja kumwambia hapa Baba Levo kwamba it's about that time, ambapo Baba Levo hakuishia hapo tu, akaposti tena post nyingine na kuweka alama ya X, halafu pale katikati kuna neno uchawa, alafu lile neno uchawa amelipiga alama ya X na kuandika, nitafanya kazi zingine. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitaongea nanyi Mwanza siku ya Jumamosi pale Malaika Hotel saa 4 kamili asubuhi. Karibuni sana. So far Baba Levo nafikiri siku hiyo atakwenda kuzungumza jambo ambalo limemfanya aachane kabisa na hiyo nafasi ya uchawa. I think kuna kitu kingine kikubwa ambacho atakwenda kukizungumza siku hiyo ya Jumamosi. So Baba Levo hataki tena nafasi ya uchawa, anataka cheo kingine kwa bosi wake Diamond Platnumz. Kama una ushauri, maoni, unaweza ukashare hapo kupitia comment, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I